Naleta shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali kufika hapa mahali pa nchi ya Kenya. Kwa kanisa la PEFA. Naleta shukurani kwa mchungaji na baraza lote ambao wametupokea, kuona ni vyema wapokee mbingu ya Matayo. Tunasema Mungu awabariki watu wazuri na Wakristo wote na ambao wametoka kwa makanisa mengine. Mimi ninaitwa Matayo NDAMAYIZE Muhoza. Mungu amenibariki, nina mke mmoja na watoto 7. Naishi kwa nchi ya Uganda. Hapo ndipo ninafanya kazi ya Mungu kwa kanisa la Holy Spirit Fire Church. Mchungaji anaitwa Chris, tunatumika anda yake. Mungu awabariki. Leo tumebarikiwa na kualikwa na mchungaji ambaye anaitwa Edward wa kanisa anayeliongoza la PEFA. Kwa hiyo ndiye ametupokea leo kufanya mkutano. Tulikuwa na mada ama topic inasema ulipojua ulifanya nini. Katika somo ni Samueli wa kwanza sura 25 mlango wa 9 hadi 14. Ni hapo panalala ujumbe. Hapo tukabarikiwa na tuliona mkono wa Mungu. Sasa mtazamaji ambaye utatazama mahubiri haya, kama vile yamebariki wale tulikuwa nao, na wewe yakubariki. Sasa ni swali kwako ama ni mtihani. Ulipojua, najua una mengi umejua. Sasa ulipojua ulifanya nini? Ni mengi utakwenda kufuatilia katika mahubiri, alafu unajua kama utapona. Yawezekana ulijua lakini haukuweka kitu kwa matendo. Alafu tuliongea habari za Nabali na mama Abigaili. Kwa maneno mafupi, tulipata vipengele vitatu ambavyo vimetusaidia kwa kuburudika katika huduma ya neno. Cha kwanza, nini inatupa kujua ni kupitia maneno ya Mungu. Cha pili tulizungumzia ni kupitia Roho Mtakatifu. Cha tatu, kama unashindwa kufundishwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu, alafu dunia itakufunza. Basi Mungu awabariki. Ulipojua ulifanya nini? Pokea neno. Amen. Tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa tena kibali sote kuwa mahali hapa, na ni baraka kwa Mungu, mimi na wewe. Ningeomba kwa heshima zako pia Mungu makofi kwa sababu anastahili. Naleta shukrani kwa mchungaji na baraza lote la kanisa kuona ni vema wamekubali mbingu za Jonas na mbingu za Matayo mzipokee mahali hapa kwa hii madhabahu. Najua umetoka baraka na unakwenda kuingia kwa baraka nyingine. Unasema mchungaji na mama mchungaji na pasta, wazee wa kanisa, Wakristo wote kwa ujumla. Ndiyo maana ukimwona akiwa kwenye huduma hiyo, siwaze kama ni mambo mengine. Kwa hiyo ninawapenda, tunawapenda. Mbingu za Jonas zinawapenda na mbingu za Matayo zinawapenda. Leo tutawapa mix neno na wimbo, lakini najua utakwenda kubarikiwa. Mnenaji wa kwanza ambaye ametuhubiri, mbingu zimesema tunakuwa kichwa. Alafu alipohubiri unakuwa kichwa. Sasa mbingu zikaniambia nikuletee ujumbe huu, ulipojua ulifanya nini? Wewe ni kichwa. Sasa kama unajua kama uko kichwa, ulipojua sasa unafanya nini? Tunafungua Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza 25. Ni kama tutasoma parefu sana, lakini najua kama lengo langu liko kwa 14. 25 mlango wa 9 hadi 14. Samueli wa kwanza. Karibu kusoma.
Samueli wa kwanza mlango wa 25 mstari wa 9 hadi wa 14. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi.
Ndio. Haleluya.
Kisha
Ndio.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Haleluya.
Siku hizi kuna watumwa wengi wanaomtoroka kila mtu bwana wake.
Ndio.
Mstari wa 11, basi mimi je, nitwae mkate wangu na maji yangu na machinjo yangu niliyowachinja hao watu wangu wakatao manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao siwajui wametoka wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 12, basi vijana wake Daudi wakageuka wakaenda zao, wakarudi nao wakaja wakamwambia sawasawa na maneno hayo yote. Kisha Daudi akawaambia watu wake, haya, jifungeni kila mtu upanga wake.
Ndio.
Nao wakajifunga kila mtu upanga wake.
Sukuma injili.
Na Daudi naye akajifunga upanga wake.
Ndio.
Nao wakapanda nyuma yake Daudi, wapata kama watu 400, na watu 200 wakakaa na vyombo vyao.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 14, lakini kijana mmoja wapo
Lakini kijana mmoja wao
alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe wake kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
sukuma injili akasema, tazama Daudi. Haleluya. Asante sana. Naye akawatukana. Ulipojua ulifanya nini? Naimba kidogo alafu nianguke kwa neno. Inua mikono. Usichoke lakini inua. Naweza kama ndio mara ya kwanza unaona mbingu na Mathayo zinasimama hapa, lakini unakwenda kubarikiwa. Inua kabisa. Mtu mmoja aseme haleluya. Miili ya magonjwa kwa magonjwa wote watavikwa miili mipya, sio na miili ya magonjwa. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema, watatembea vizuri kwa miguu yao. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vilema, watatembea vizuri kwa miguu yao. Wataruka kama ndama mazizini, ulemavu utakapotoweshwa. Wataruka kama ndama mazizini, ulemavu utakapotoweshwa. Inua mikono, sema hey! Siku hiyo ni ya shangwe kwa mabubu, wataongea vizuri. Haleluya! Siku hiyo ni ya shangwe kwa mabubu, wataongea vizuri. Haleluya! Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba na malaika. Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba. Inua mikono yako, sema hey! Hebu nikupe vipengele vitatu ambavyo vinakupa kujua. Mtu mmoja sema haleluya. Kipengele cha kwanza ni Mungu yeye mwenyewe, naye anaitwa Neno. Kitabu cha Yakobo sura yake ya 3. Nani anakuwa haraka kwa kusoma? Mlango wa 17. Tusikie huyo anasema nini Yakobo kwa ajili ya kujua kile kutoka mbinguni.
Yakobo,
Sura ya 3 mlango wa 17 samahani.
lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani.
Hekima itokayo tu kwanza ni safi. Inatoka wapi? Haitoki Kenya, haitoki Uganda, haitoki wapi? Haitoki Tanzania, haitoki Marekani. Inatoka wapi? Juu. Kwa nani?
Juu
Kwa Mungu. Huyo ndiye Mungu anakupa nini? Kujua. Hiyo ni hekima inatoka kwa Mungu. Endelea.
tena ni ya amani,
Tena ni ya amani, si ya kukorofa, ya upole.
ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
Hebu Petro muwe na upole, na huo upole utatoka kwa hekima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Endelea.
Tayari wa kusikiliza maneno ya watu.
Usikilize maneno ya wengine watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki.
Sukuma fanya hivi dore namna hii. Nataka ujue namna nyingine mbingu zinahudumia watu wa Mungu. Najua kuna vile Mungu amekupea na mimi amenipea, lakini hizo baraka zimekuja kwako. Hata uombe Mungu, Mungu Nipe mtoto ambaye atafanana na Matayo, hata afanane na mimi kwa sura, lakini hivi ninavyoimba aimbe kama Matayo. Inawezekana umekuwa mzee, lakini unaweza kuimba kwa sababu akili itakapotoka kwa Mungu itakupa kujua. Amen. Inua. Na hiyo akili kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Huyo Mungu ni nani? Ni neno. Yohana anasema sura yake ya kwanza, hapo mwanzo palikuwa neno, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Hakuna kitu chochote kilichoumbwa pasipo yeye. Kipengele cha kwanza hicho ni katika Yakobo. Cha pili ni katika Injili ya Yohana sura yake ya 14 mlango wa 26. Tukupa kujua ni Roho wa Mungu, na nitakwenda kusema maneno matatu ambayo huyo Roho wa Mungu amekuja ili kukufundisha ujue. Maneno matatu si. Twende kwa kusoma.
Yohana 14 mstari wa
26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka
atampeleka kwa jina langu,
kwa jina langu atawafundisha yote
atakuja kwa pepo na kufundisha yote. Inawezekana umejifunza science, wengine mathematics, wengine sijui economy, lakini haujafikia namna Roho wa Mungu akufundisha.
na kuwa
Ukifundishwa na Roho wa Mungu, utakapotembea watu wote watatazama kweli huyu ni mwanaume. Hata ukienda kumuoa mke, atakapokutazama atajua huyu amefundishwa na Roho. Hata ingia kwa makona makona, kwa sababu ya nini? Roho wa Mungu amekufundisha. Fanya hivi. Sema sukuma. Endelee.
Atawafundisha yote
Atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Pefa. Huyo ni nani? Mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu, teacher. Huyo ni teacher ambaye hagonjwa wake, haingiaki kwa hospital, hana shughuli nyingine. Shughuli yake ni kutazama wewe, kama uko mrefu, uko mrefu, ajali na hiyo, yeye anakuja kufanya nini? Kukuticha, awe teacher kwako. Huyo ni nani? Roho Mtakatifu. Haogopi mtu, kiwa ni askari, kiwa ni polisi, kuwa umesoma, kiwa hukusoma, umezaliwa kwa village, huyo Roho atakuja. Mvua inyeshe, atakuja. Usiku atakuja. Kazini atakuja. Kwa duka atakuja.
Roho Mtakatifu.
Huyo ni nani? Roho Mtakatifu. Inua mikono, sema hey! Fanya hivi. Amina, amina, oh, amina, usifiwe. Amina kanisa. Yeah. Amina, amina, yeah. Yeah. Ah, amina, na amina. Twende hivi, twende hivi. Namna hii. Amina kanisa. Amina, amina. Yeah. Namna hii. Amina, amina. Yeah. Yeah. Amina, usifiwe. Sema hey. Namna hii ubomoe vitu ambavyo vinakuzunguka leo, urudi na amani. Yawezekana kifuani unaumwa, namna hii unaweza kupona. Sema hey. Mwimbaji mmoja anatufunulia habari za mbinguni, msaidizi yupo, msaidizi yupo, msaidizi yupo, ni Roho wake Mungu aliyotumwa kwako, anatufunulia habari za mbinguni, msaidizi yuko. Inua mikono usalute haleluya, sema haleluya. Huyu anafundisha, hata uwe namna hii anafanya nini? Anafundisha. Hata uwe kipofu kama Bartimayo anafanya nini? Anafundisha. Siku moja inua mikono, salimia mwenzako, mwambie hata na wewe amekufunza.
Niko napigana na muda. Kusudi mbegu ambayo mbingu zimenibariki urudi nayo. Kuna mtaalamu alisema ya kwamba asiyefundishwa na wazazi afundishwe na dunia. Kama hafundishwi na neno la Mungu, kama Roho wa Mungu hakufunzi, dunia itakufunza. Unaweza kutoka mahali hapa, unasafiri kwenda Nakuru, ukifika huko Nakuru unakosa hata na nauli. Alafu ukiingia nafasi kusudi ufanye shughuli yako mwenyewe, uwe mkora, utagongwa huko na kuingia jelani. Huko unaingia kwa jela, unafunzwa na dunia. Asiyefundishwa na Mungu na Roho Mtakatifu, dunia ni mwalimu wako, atakufunza. Kuna siku utakula nyama na siku utakula chapati, na siku nyingine utakunywa juice, siku nyingine utakunywa maziwa, siku nyingine unakula sukuma wiki ndio unatumia. Kwa hiyo hiyo yote ni shule. Hata uwe mrefu, dunia inakufanya nini? Inakufunza. Inua mikono. Haya ni maneno ya kitabu cha Samuel. Samuel alikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza Samuel alikuwa nacho, alikuwa mtu ambaye kwa Agano la Kale aliweza kushirikiana na Musa na Ezra kwa kuandika vitabu katika huduma za uandishi. Neno la pili, alibahatika kuzaliwa kwa mama mtu wa maono, mama aliyejua, aliyeelewa. Na mama wa Samuel ni nani? Ana, ambaye amekuja kanisani kwa Pefa. Siseme hiyo kanisa ameingia kwa Shilo, nasema Pefa kwa sababu alijua kakosa mtoto na alikuwa na mume. Alipojua akabarikiwa kwenda Pefa kwenda kuomba. Ulipojua kama una matatizo ulifanya nini? Unajua kitu kitakufa mtu jua. Kama unajua ukiweka kwa matendo utafanikiwa, lakini kama unajua na usiweke kwa matendo utakuwa duru. Chunga kwanza nizungumze neno. Chunga kwanza nizungumze neno. Muinue mikono yenu. Inua mikono namna hii. Sema hai. Bahatika uzaliwa katika familia ya watu wenye kujua, kuelewa, watu wa hekima. Utakuwa mwenye hekima. Lakini unaweza kuzaliwa kwa hekima usikuwe mwenye hekima. Bahatika sasa ufundishwe na Mungu, yaani neno na Roho Mtakatifu. Nakuja nikuambia habari za mbinguni. Pigia Mungu makofi kwanza kama tuko pamoja. Biblia inasema ya kwamba neno la tatu alikuwa nalo, akajua kunyenyekea chini ya miguu ya waliomtangulia katika huduma. Hao ni wanani? Ni mtumishi Eli huko Shilo. Nataka kuinuliwa, nyenyekea. Biblia inasema ajishushaye huyo ndiye atakaye inuliwa, na anayejikweza huyo atakaye shushwa. Sasa ukitaka kuinuliwa, nyenyekea. Hao wamekutangulia kwenye madhabahu. Ukitaka kuwa na karama, utakapojua, kutaka kujua, nyenyekea. Ona mwalimu, mchungaji, sasa Mathayo simuelewi. Alafu alisema nini? Luka simuelewi. Alisema nini? Alafu mtu kuwa kichwa, unaomba nini? Yale ambayo haukuyaelewa, ingia kwa pastor, kwa mchungaji, kwa yule aliyekutangulia katika huduma, akufunze. Biblia inasema akaingia kwa Eli. Eli akawa mwalimu wake. Hautakwenda mbali kama hauna mtu. Haya, huyo ametupokea, huyu ni Asha, ametupokea. Na Mungu awabariki kanisa la Pefa, mmepanga vitu vizuri. Hata uniform, hata kama huko mtu wa kanisa hilo utaona tu uniform, unajua ule ni Asha. Sababu ya nini? Hii mlijua mkaelewa. Mlipojua mlifanya nini? Sasa wametupokea kabisa. Hata gari, mama mchungaji akaipatia gari, karibu sana. Ni hivi. Ukitaka baraka hata mgeni anakuja kwako nyumbani, karibu baba, karibu, karibuni sana, karibuni sana, karibuni. Hata na kwa duka lako, ukiwa kwenye duka, ukitaka uinuliwe, jua kuongea mzuri. Karibuni sana customer, karibuni sana. Ana mbona na dada hacheki kwa duka, mama hacheki kwa duka, anafunga funga sura, yeye kanisani anafunga sura. Hawezi ukabarikiwe. Ulipojua naongea na mtu, ulipojua ulifanya nini? Sasa najua.
Sura, funga sura. Hakuna mtu ataingia kwa duka lako lakini unasema kasoma karibu sana. Karibuni sana, karibuni. Utasoma kwa bure ni kwa bure. Basi kwa bure na unacheka, unacheka. Funga funga sura, cha funga sura. Ukiingia kanisani kwa PEFA, humu mna baraka ulipojua kama PEFA kanisani, mna ulipojua. Funga funga sura. Kama Bwana kwa uzuri wake, tetemekeni mbele zake. Amina, amina. Inua sema, hey! Maana tumesoma. Inua mikono. Chapia Mungu makofi kabisa. Baba anaitwa Nabali.
Ndio.
Alikuwa tajiri. Alikuwa na mke mzuri anaitwa Abigaili. Tamtangaza Abigaili leo, ujue kama uko Abigaili, na nitamsema Nabali, ujue kama uko Nabali. Inawezekana mpaka leo katika Afrika ungali na wababa wenu wangali kama na zile roho za Nabali, na wengine wamama wako na roho kama za nani? Za Abigaili. Sasa huyo baba alikuwa tajiri na utajiri wake aliufanyia katika mlima wa Karmeli, na hapo ndipo Daudi alikuwa amekimbilia.
Ndio.
Daudi akamsaidia hata mbweha hawakuvamia kondoo zake, akamtendea mema. Utakapojua kubarikiwa, tenda mema ungali. Mema yanaongea kuzuri kuliko English, kuliko Swahili, kuliko namna unaitwa. Mema tu ni mbegu ambayo haiozi. Ambia mwenzako mbegu ya mema haiozi. Ndipo walitaka kuzurumu kondoo wa Nabali, hawakuwezekana sababu walikuwa hodari, wakina maskari wa nani? Wa Daudi. Wakasimama kama vijana. Daudi akasema na wakasikia. Alafu siku moja Nabali akashuka nyumbani. Njaa ikampiga nani? Ikampiga Daudi. Akasema kuna mahala nimepanda mbegu ya mema. Sasa kwa sababu njaa imetupiga na tunasumbuka mno, tumekosa hata chapati na sukuma wiki, kuna mahali tumepanda nini? Mbegu. Mbegu ya mema ni hapo tumeipanda. Usifurahi juu yangu, adui yangu, nitasimama tena. Wali yangu, Bwana ni nuru yangu. Jua kwa maombi yako nitasimama. Sikia maongezi ya Nabali, mtu mwenye hana maono, pumbavu wa mwanaume, mjinga wa wajinga.
Nabali.
Nabali mzee huko msituni Karmeli, mzee Daudi ametutuma kama tusaidie mla, tumesumbuliwa na njaa. Sasa amekumbuka mema na namna mliishi huko kwa msituni. Sasa amekuja neno ametuambia tusaidie mla. Sikia maneno ya Nabali. Huyo Daudi ni nani? Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma. Inua mikono sema, hey! Usiwe manamba wa matatu. Usiwe wa matatu. Sema twende. Fanya hivi, usiwe anaye kisha anabaki nyuma. Sema hey! Sema ya. Sema hey! Huyo Daudi ni nani? Na mwana wa Yese ni nani? Siku hizi, wiki hii, mwezi huu, kuna vijana wengi ambao wametoroka wa mama zao.
Ingia majumbani na kwenda kuomba mikate. Ni kama hawa. Siwezi kuwapea mtu huyu ambaye sijui kwenye anatoka na anaenda wapi, nimpee mikate. Akasahau mema aliyotendewa akiwa msituni. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hakuna mema unakumbuka anko aliyokufanyia. Usiwe manamba wa matatu. Usiwe manamba wa matatu. Inua mikono yako, sema haleluya. Sema ya. Fanya namna hii. Sukuma ujinga. Sukuma udhaifu. Sukuma laana. Sukuma ujinga. Sukuma ushenzi. Sema hey. Sikia vyema sana. Nasema ya kwamba vijana wakapiga hatua na kurudia kumuona mzee Daudi. Kumwambia mzee Daudi, unajua habari? Yule Nabali maneno ameyatamka, amesema wewe Daudi ni nani? Uliza mwenzako, Masiku unasema namna gani? Unasema vipi? Muulize. Unaongea vipi? Muulize unaongea vipi? Hawa nao usinizoee. Hawa wana wewe ni Mkikuyu, wewe Mchaluo wewe. Kwanza tushikiane wewe. Wewe kwani? Oh, kwanza wewe. Wewe. Oh. Anaongea na vitole na kinywa na nywele. Ni wewe unaongea. Unaongea vipi? Kwanza wewe mimi simpendi akisimamia hata na kuimba, simpendi. Alafu ukwekwe kwa sababu wewe utaimba vipi? Na mwana wa Yesu ndio amesema hana budi ya kuchukua mikate ipeleke kwa vijana kuwapea watu ambao wajui wanatoka wapi wanakwenda wapi. Ni hivyo ameongea. Huyo ni hivyo huyo baba ameongea, ndio ameongea. Inua. Ambia mwenzako, unaongea mzuri. Usiwe kama wale wa vijana ambao ni wakorofi wa kuongea. Nakumbuka Yesu kwenye msalaba, Biblia inasema yule aliyekuwa katika mkono wa kushoto akamwambia Yesu, sikia, unasikia? Kama wewe ni mwana wa Mungu, ujiokoe na sisi tuokoe. Sikia. Unaweza kupata baraka, lakini aliyekuwa katika mkono wa kulia akamwambia, wewe kwa nini unasumbuka na maneno mabaya? Akageuza maneno yake akamwambia Yesu, ukanikumbuke wakati utakaokuja ukanikumbuke. Yesu hapo akamwambia sitakukumbuka zamani, leo. Mtu mmoja afanye hivi. Ambia katika ulimi wako mna baraka. Ukienda kuongea na dada, kama unataka kuoa dada, ujipange mzuri, vaa kama mwanaume. Sio unakokota kokota miguu barabarani bwana, usikie makona makona. Simama. Mwambie dada huko mrembo. Kenya yote ni wewe. Unamkazia macho. Usiende mbali, kaza macho bwana kuku. Usiweke macho umkazie. Dada, uliwaka wapi wewe? Nakupenda sana tena nitakuja kwenu na nitaleta mali nitakuoa. Kiongea huyo hata kama dada amesomea Marekani, kwa huko Marekani, hata kama umetoka Nakuru huko kwa village huko, ukiongea hivyo tu dada sema nimepata mume. Na utakwenda kwao. Hapo atasema tayari nimepata nani? Mume. Sababu ya nini kuongea? Oh, hiyo ndio huyu dada. Dada. Kwanza kupumbavu wewe mjinga. Ah, dada atakimbia. Wewe dada. Habari zako? Sio kusimati sana. Usicheke kwanza. Hebu cheka kidogo. Utakapoongea hivyo dada atakufuata. Leo hii tutakuwa na wewe peponi. Sababu ya nini kujua kuongea? Usikuwe kama Kaini. Mungu anamuuliza, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Mimi si mchungaji wake. Sijui mambo ya Abeli. Unaniuliza nini? Kuona kuwa mama wengi hawajui kuongea hata nyumbani kwao. Hawa mama wako hajui kuongea, kea haitoi kwa bwana yake. Lakini mama mwenye kujua, nyumba idumu, uishi mzee watoto, muendelee kuongea. Karibuni sana. Choka. Karibuni sana. Tunatoka nini? Kuongea. Sasa kama hujui kuongea, utakutana na wengine ambao wanajua kuongea, wanatokwe, wataongea, watabeba, utakutana huko ameenda. Lakini kama unajua kuongea, ulipojua ulifanya.
Ananipiga. Hebu dad, anaita dad. Mume wake dad. Hii, ninakumisi sana. Dad, na hapo hapo anacheka. So hiyo kucheka yake kama nimechoka mchoko yote inafanya nini? Inatoweka. Alafu siwezi kufikiria mke mwingine sababu ya nini? Huyo mama ananifaa. Anatoa nini? Anatoa ongea. So mama anafunga sura, jikoni anafunga sura, kuandaa meza anafunga sura, hakuna karibu, kitandani anafunga sura. Anafunga sura mpaka lini? Ulipojua ulifanya nini? Hebu mpe mwenzako mkono, mwambie ulipojua ulifanya nini? Pili huyo mama alikuwa nalo, alikuwa mtu wa kujua ongea. Jua ongea. Namna utabarikiwa katika maisha yako ukijua ongea. Neno la tatu alikuwa nalo mama huyo Abigaili, alikuwa anajua kunyenyekea. Ukijua kunyenyekea utabarikiwa. Neno la nne mama Abigaili alikuwa nalo, alikuwa anajua namna ya kutazama shida mahali inatokea na kujua namna ya kutatua shida. Neno la tano, inua mikono. Inua mikono. Inua. Inua mikono. Kuja hapa nikwambie. Kuja huyu. Wewe kuja. Kuja nikwambie. Muinue mikono mtoto. Tumwombee akawe minister wa hii nchi. Akawe nani? Minister. Si ndio? Akawe waziri. Ndio? Wa wapi wake? Elebu sasa kama hauna fitina, nyosha mikono hapa sasa tuombe. Baba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Huyu ni mtoto ambaye amekuja kanisani. Kuna watoto wengi wamebaki nyumbani kwao na kuna wengine ambao hawakuingia kwenye mkutano huu, lakini kwa sababu amekaa karibu na neno lako, kwa hii madhabahu umetupea leo, tunamwombea akili, tunamwombea hekima, tunamwombea maarifa, aongozwe na Roho Mtakatifu, akawe waziri kwa nchi hii ya Kenya. Katika huduma hizo atakapokuwa waziri, mambo atakayofanya Wakenya wote hata na Marekani na nchi yote dunia yote ikakuja kumuuliza habari hii, hekima umeitosha wapi? Tunakupigia makofi kwa sababu unakubali. Inua. Acha niwaambie, unajua hawataki watoto kuingia kwenye uwanja. Sababu ya nini? Ile project wanazo kusudi watoto wajue namna wanasimamisha na namna wana cross, sababu waelewe. Sasa kanisani, mpeni Bwana, unaleta mtoto atajifunza kwa nani? Kwa mchungaji, kwa huyu. Sasa kwa hiyo ndipo atakapojua kesho ndiye ataongoza. Lakini ukimwacha nyumbani, sijui kama ni filmu za nani za huko Kanumba, akili ya Kanumba ndio itaingia kwa hiyo mtoto. Neno la tano mama alikuwa nalo, alikuwa anajua kuandaa meza chakula. Pigia Mungu makofi kwanza. Biblia inasema ukiendelea chini, mama akakimbia, hakumwambia mumewe, akakimbia kwenye kundi la kondoo, akachukua kondoo watano. Baada ya kuwachukua akawachinja, akamwambia watumishi, fanyeni haraka mwandae chakula, sababu ninajua neno linalokuja hapa ni kutuangamiza. Lakini Daudi alikuwa anataka nini? Mla. Sasa kwa hiyo tuandae chakula na tumpelekee. Alipomaliza kuandaa, akaandaa chakula, nyama akachoma. Baada ya kuchoma nyama akaweka na kalanga, akaweka sijui na chapati, akaweka na matunda, watermelon na vitu vyote akaweka. Baada ya hapo akaweka na mikate. Sasa akawapatia watumishi, basi tangulieni mbele. Yeye akabaki nyuma. Daudi akashuka kuingia bondeni. Hapo kwenye alifika akakutana na nini? Na chakula. Sasa harufu ya chakula ndio haiendake kona kona. Harufu ya chakula inakufuata kwenye huko mpaka kwa pua lako utasikia. Sasa alipofika pale, harufu ya nini? Ya mtundo wa chakula ikaingia kwa pua la nani? La Daudi. Basi kukasirika kukafanya nini? Ulipojua ulifanya nini? Hebu ninaongea na mtu ananisikia hapa? Kama mnanisikiliza.
Kondoo. Mama akavaa mzuri, mama akajipeta, mama kang'aa, mama akajipanga, chakula kinatangulia. Hebu kuna huduma unafanya, usiite mchungaji akuje, hebu tuombee. Ingia kwa supermarket, uza mnofu wa nyama, alafu choma chapati, weka chai ya maziwa, weka, alafu mpe pasta atumie, sababu yeye ni nabii. Sababu kitaka nabii atabiri mzuri, tangulia kwanza huyu mwanaume. Hakuna nabii anatabiri vibaya kama ameshiba. Sema, pigia Mungu makofi na niko karibu kumalizia. Sikia niimbe wimbo huu. Inua. Haitoshi kwa kila mwanadamu hawa yeyote, elimu nyingi haitoshi bila Yesu. Watoto wengi hawatoshi bila Yesu, na utajiri hautoshi kabisa bila Yesu. Mama akaburudika polepole kukutana na nani? Na mfalme Daudi. Daudi anashuka kwenda kuangamiza nani? Nyumba ya. Baada ya pale mama akanyenyekea. Pia dad, najua hawa mama na kulia kwako kunakuwa karibu. Hawa usemi wao mtamko wao. Naachia pale wanajua. Dad, naomba radhi kwanza. Lakini najua kama mbingu zimekupa utawala. Lakini nataka nikuambie uniwie radhi ili nipate kuwa na kibali cha kuongea machoni pako. Harufu ya nyama inadunda kwa pua la nani? La Daudi. Usikuwa na njia moja ya kumleta Mungu. Jua njia na manjia na njia. Mume wangu huyo ni mjinga. Pumbavu. Hana akili. Lakini hawa mama wa leo, na huyo mama ni kijinga. Hakina adabu. Lakini atajua sema. Nabali pumbavu, mjinga. Kwa hiyo naomba radhi. Usitazame mambo ya Nabali, lakini utuwie radhi na usimwage damu kwa sababu ya Nabali, bali nimekuja mimi mjakazi wako, uwie radhi, sababu harufu imekwisha kufanya mkutano mkubwa ndani ya lipua la Daudi. Daudi akasema, ashukuriwe Mwenyezi Mungu aliyekuleta wewe. Nataka leo kwako kukuja mtu, mbingu zilete mtu, na huyo mtu awe jibu kwako. Mbingu zilete huyo Roho Mtakatifu akufundishe. Mbingu zilete neno akufundishe. Mbingu zilete Mwenyezi Mungu akufundishe. Atakapokufundisha utapata maarifa na hekima, na utakapojua watu wote Kenya yote itabarikiwa na utabarikiwa. Utatoka mahala na unaenda mahala pengine. Sababu ya nini? Umepata mtu. Yesu alipokuja duniani, waliokuwa chini wakapata kibali, waliodharauliwa wakapata kibali, waliokufa wakina Lazaro wakafufuka, wakina Bartimayo nao wakatoka kando ya njia wakaingia katika njia. Na anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna ajaye kwangu pasipo kupitia mimi. Kama tungali pamoja, pigia Mungu makofi. Mama aliyetoka damu alipojua habari za nani? Za Yesu, yuko kwenye mkutano kwa pesa. Alikuwa na maneno 9 ambayo sitaongea saa hii, nitamke matatu. Neno la kwanza, mume wake alikuwa amemtoroka. Akutoroke na wao wanaosikia gisi namna mtundo wa mama na baba gisi unaingia nyumbani.
Lakini baba kutoroke. Neno la pili alikuwa nalo huyo mama, alikuwa na marafiki, lakini marafiki wote wakamtoroka. Neno la tatu, alibaki na rafiki zinaitwa inzi. Asubuhi inzi, mchana inzi, jioni inzi. Neno la nne, akavuja damu, damu inzi, damu inzi. La tano, akatupa huko kwenye msituni, akae huko yeye pekee, kuna mtu wa kumfariji. Lakini mama alipojua, ulipojua ulifanya nini? Mama akapiga hatua. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Baada ya pale, nafurahia sana na huyu mama. Hakuchunga milango ifunguke. Watu wanasongamana, watu wanasongamana. Watu ni kama kuingia kwa tauni ya Kenya Nairobi. Huyu anapita, watu wanapita, ama kwa soko ya Gikomba, huyu anaingia na huyu anapita. Anaona visa vyake. Yeye akakuwa nimejua. Kapiga pole pole. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia, mbona watu wanasema wanasongamana? Kwa nini unapiga kelele? Akamwambia kuna mtu amekugusa kwenye vazi lako. Unapojua ulifanya nini? Hebu sijue namna utagusa Yesu. Hata na hii matoleo yote umetoa, hivi umemgusa Yesu. Hata na hii sadaka zote tunatoa, umemgusa Yesu. Na kuja kanisani, umemgusa Yesu. Huyu kijana amesema mimi Sunday inakuja, mnipe wakati niimbe. Hivi amejua. Unawezekana kwenye alikuwa hakuwa na hivi. Lakini wao uko miaka mingi kanisani, haujasema kama Sunday inakuja nitaimba. Lakini yeye anasema Sunday inakuja, mnipe wakati niimbe. Na Mungu hawezi kuinua maono ya chini na hawezi kuinua mawazo tu, anainua kitu ambacho kinawekwa kwa matendo. Mwenye anagonjwa miguu nitafanya hivi na yeye apige chini. Kama miguu yako inagonjwa upone jina la nani? La Yesu. Moja, mbili, tatu. Ukidharau ni vile wengine watapona. Usiwaze kama kupona sio tuongee kwa lugha ya baba mama. Na hii nayo Roho wa Mungu anafanya utafiti na anajua hapo kuna shida hii. Inua. Moja, mbili, tatu, sema. Sema hey. Sema hey. Akamwambia imani yako imekuponya wewe. Yesu kusema kwake anataka nguvu zako, akili zako upige hatua. Hauwezi kubarikiwa na kama hawakuingia kwa duka, duka lifungwe na baada ya hapo ubaki. Sasa baada ya kubaki pale, ili customer wakuja watafika kwenye duka linafungwa na wanarudia wanaenda nafasi nyingine. Lakini ukifungua duka, na nimeisema hii, karibuni sana, karibuni kwa sauti nzuri, sauti kubwa sana, karibuni, karibuni sana, karibuni sana. Huyo mama mbona naye anapiga kelele? Wewe kwa sababu una lengo ulipo juu. Hawa watu waongee, lakini wewe una nini? Una lengo. Niongee mtu mmoja nimalizie. Inua mikono. Anaitwa Mama Samuel Ana. Katika kitabu chake cha Samuel wa kwanza, Biblia inasema huyu atakuwa pastor. Huyu atakuwa nani? Atakuwa pastor. Sikia nikwambie. Sana watoto wengine. Sana watoto wengine. Kwa nini hawakuja hapo? Kwa nini hawashiki microphone? Kwa nini hawashiki microphone? Anaambia kwa daddy, na mimi nataka kuimba. Hivyo anataka na atakuwa. Ukiona mtoto anapendelea vitu ya kabumbu, cheza. Mweke kwa suli la kabumbu. Mwingine anakuja kanisani, daddy na mimi nitaimba. Huyo mtoto muingize kanisani, atakuwa mtu mkubwa. Ukiona mwingine kanaamka asubuhi, huyo ni askari tayari. Sababu kitu anachokifanya ndicho Mungu atafanya nini, atakutisha. Sasa kuna wana kingine anakuwa kwenye madawa, nyasi karakata, mweke aende kuwa daktari.
Usimweke basi nyingine. Hata tu kujifunza hesabu hataelewa, lakini ukimweka kuenda kwa masomo ya kuwa daktari, atakuwa daktari. Mama Ana akajua kama yeye ni tasa. Na ni hapo nitamalizia. Baada ya kujua kama yeye ni tasa, shida yako haitatua mwingine, ni wewe una shida. Ndani ya shida hakuna mwingine ataitatua, ni wewe. Na mahala utapeleka hiyo shida kwako, ipeleke kwa Mungu, Mungu ataitatua. Lakini kama haujui, mtu mwingine hatajua shida yako, shida ni yako wewe, ujue shida yako na mahala utaipeleka, uipeleke. Baada ya kujua hiyo shida, akaipeleka wapi? Akaipeleka katika Shilo kanisani, akakuya Pefa. Katika Pefa akasema, mimi sina mtoto, lakini utakaponibariki mtoto nitamtoa kwa Bwana. Mungu aliposikia maombi, Ana alikuwa hajawahi omba, amwambie Mungu utakaponibariki, Mungu unipe mtoto nigombane na ambaye tunaishi naye Penina, ili nijue namna ya kugombana na yeye. Lakini siku aligeuza maneno, utakaponibariki mtoto nitambeba huko. Tone Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza mlango wa 24. Nani atanisomea hapo? Na ni hapo niko karibu kwa kumalizia. Mungu akubariki. Mungu akubariki tena. Mungu akubariki. Unataka uwe nini?
Nataka kuwa musician.
Ha?
Musician wa wimbo na mwimbaji.
Mwimbaji.
Yeah.
Hiyo tu peke yake. Ndio tu. Nyosha mikono tumwambie anataka kuwa mwimbaji. Hivi tunatabiri basi. Usione kama kutabiri ni maneno mengine. Huyu anataka kuwa nani? Mwimbaji. Na uwe na karibu kwa kuja kusoma pale mchungaji. Baba Mungu mtakatifu, nambariki huyu kijana. Yeye anataka kuwa mwimbaji. Na hivi nyimbo atakazoziimba ziwe na mafuta, ziponye magonjwa na enda aone Mungu.
Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24.
Ndio.
Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana
Sukuma. Ndio. Na ng'ombe watatu. Na efa moja ya unga. Haleluya. Akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo.
huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mdogo sana.
Kiendelea.
Na yule mtoto alikuwa mdogo sana, mtoto mdogo.
Ndio.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Ndio.
Akasema, "E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Akasema, e Bwana wangu. Karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
Sukuma injili. Bwana kanipa dua yangu. Upewe dua yako leo uliyoomba leo. Mungu akupee dua yako. Hivi umeanguka kuja kuomba, Mungu akupee dua yako. Mungu ainue maisha yako. Mungu akugeuze maisha. Mungu akubariki na watoto wako. Mungu akupatie school fees. Dua yako uliyoiomba, Mungu akubariki. Endelea kusoma mchungaji.
Kwa sababu hiyo, na mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Ndio. Nami nimempa Bwana mtoto, lile amelitamka.
Wakati wote atakapokuwa hai apewe Bwana, amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Ndio. Ndio. Inua mikono. Sikia. Utakapojua na lile umejua, liweke kwa matendo. Utakapoliweka kwa matendo, mbingu zitakubariki double double. Soma sasa. Sasa Mungu anakwenda kumbariki double double huyu mama Ana kwa sababu amefanya lile tendo. Samueli wa kwanza sura ya 2 mlango wa 21. Sasa sikia namna amembariki. Pima na kati.
Samueli wa kwanza mlango wa pili
Ndio. 21.
21.
Ndio.
Naye Bwana akamwangalia Hana,
Akamwangalia, hakuangalia nani mume, aliangalia nani? Mtu aliyeweka kwa tendo. Mungu haangaliake mtu mwenye hajui kuweka kwa tendo. Mungu anaangalia mtu anajua weka kwa tendo. Mungu anaangalia mtu anayefanya kazi atainuliwa. Haangalia mtu dhaifu, anaangalia mtu anaye maono, mtu amejua, mtu ameweka kwa tendo. Endelea.
naye akachukua mimba,
Naye akachukua mimba tena.
akazaa watoto.
Hapana mtoto
Kike wawili.
Sukuma.
Naye huyo Samueli akakuwa mbele za Bwana, unabii dhidi ya nyumba ya Eli.
Heshima ni yako. Inua mikono. Nataka kuimba, baada ya kuimba tuwaombee. Alafu nishie mchungaji tukuje kukamilisha maombi. Lakini nitaimba kwa nyimbo za Kisirimba. Kwaya Kisirimba amuja. Yaweza kama mshaka iona. Na ni hapo ninamalizia mchungaji. Naomba tu dakika moja tu niimbe ama mbili. Niimbe hiyo wimbo. Mimi ni mwimbaji. Nilitoa kanda za hizo kwaya Kisirimba. Wimbo mmoja inasema Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli, aliwatesa wana Israeli. Farao mtu mubaya aliwatesa wana Israeli. Farao mubaya aliwatesa wana Israeli. Umwambie Farao Ambaye amekuja akakupea kujua, anakuja kukuponya, anakuja kukuinua. Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki. Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki. Usiwe manamba wa matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma.
Na ulijua lakini kuweka kwa matendo ikakusumbua. Pita mbele tukuombe. Una mizigo mizito. Una mizigo mizito. Wewe ndio unajua yanayokutatiza. Pita mbele tukuombe. Uniondolee majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu. Bwana niongoze, uifundishe. Mungu awabariki sana. Habari za mbingu sikizeni, kizazi changu Mungu anaishi. Uniondolee meri za la banda la kati, utawale esi madeni anzones
Kama vile nabii wa Bwana amezungumza ya kwamba ni Mungu peke yake aliye na suluhisho letu. Nataka kabidhi mahitaji ya watu hawa mikononi mwa Mungu. Na najua Bwana wetu anaenda kutenda. Baba wetu, katika jina la Yesu, tazama mikono hii imeinuliwa kwako. Wapendwa hawa wamesimama mbele ya uwepo wako ili wahudumie. Nataka kunena Mfalme, ushindi wako juu ya hitaji walio nao. Kila mmoja Mfalme ambaye amekuja hapa mbele kwa Jehova, naomba kutana na hili hitaji. Chochote kimesimama kama mlima katika maisha yake, ninakiamrisha kuondoka katika jina la Yesu. Kila pingamizi, kila vita, anaenda kutokea mshindi siku ya leo. Inaombea hitaji hili Jehova Mungu, unajua kujibu maombi, unajua kukutana na mahitaji ya watu. Kutana na hitaji hili, watendee mema, wajalie Mwokozi, maana wewe ni mwema. Asante kwa walio wagonjwa, twanena uponyaji. Jehova, waponye kwa mkono wako hodari. Naomba na kila mmoja ambaye aliingia kwa ibada hii na ako na hitaji moja hadi lingine, naombea mahitaji yote ya watu wako. Kutana na mahitaji ya watu wako Bwana, kwa jina takatifu Yesu Kristo. Sote kwa pamoja tuseme amen, amen. Let's appreciate wapendwa.